Mpya, na ninatumai pia kuwa utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Ikiwa umetiwa moyo historia ya kanisa, nilisoma hivi majuzi jambo lililotokea mwaka wa 1539. Mwamini Mskoti aliyejitolea Jerome Russell alichomwa motoni kwa ajili ya imani yake pamoja na muumini mdogo Alexander Kennedy. Basi walipokuwa wakiongozwa kwenda kuuawa, Russell alimtia moyo yule muumini mdogo Alexander kwa kumwambia maneno haya: ndugu, usiogope. Kifo hakiwezi kutudhuru kwa maana tayari kimeangamizwa na Kristo. Huyu ni mtu aliyesadiki kile ambacho Paulo aliandika katika barua yake kwa waumini wa Korintho. Biblia inatufundisha kwamba kuna ufufuo ujao wa wafu. Kaburi si mwisho wa hadithi. Kama vile kimeharibiwa na Kristo. Basi tunapoanza safari leo katika 1 Wakorintho 15, Paulo amekuwa akielezea baadhi ya mkanganyiko uliokuwepo katika kanisa la Korintho kuhusu ufufuo huu ujao. Tayari ameonyesha jinsi ufufuo halisi wa Kristo ulivyo muhimu sana kwa ujumbe wa Injili. Lakini sasa kabla hajaendelea kujibu maswali mengine, Paulo anauliza swali lake mwenyewe. Hapa ndipo ilipo katika mstari wa 29. Anauliza, kwa nini watu wanabatizwa kwa ajili ya wafu kama hakuna ufufuo wa baadaye? Sasa Paulo hasisitizi aina fulani ya desturi za kipagani. Kwa njia, desturi hii ya kipagani bado inafuatwa na madhehebu fulani leo ambao wanaamini kwamba ukibatizwa kwa niaba ya mtu aliyekufa, basi mtu huyo ataingia mbinguni. Vema, kuna tafsiri nyingine nayo inazungumza juu ya waamini wapya kubatizwa kama kimsingi kuchukua mahali pa wale waliokufa. Siamini hivyo pia. Lakini jambo ambalo Paulo anazungumzia ambalo mara nyingi hupotea hapa ni hili. Anatumia tu hii kama kielelezo na kusema, kwa nini mtu yeyote aendelee kuhubiri watu Injili na kubatiza wanafunzi wapya ikiwa hakuna ufufuo kutoka kwa wafu wa kutazamia? Unaona, ufufuo hutokea kuwa motisha kwa ajili ya uinjilisti. Tunaelewa kwamba watu wataishi milele aidha mbinguni au motoni. Sasa Paulo anasema kwamba ufufuo ni motisha ya kuvumilia majaribu maishani, na hapa anazungumza kibinafsi katika mstari wa 32 kwamba alipigana na wanyama huko Efeso. Hiyo huenda ilikuwa rejea ya mfano kwa wapinzani wa kibinadamu aliokutana nao katika mji huo. Ilikuwa ni ufufuo wa Kristo uliompa motisha ya kuendelea kupigana katika vita. Hatimaye Paulo analeta katika mistari ya 33 na 34 kwamba ufufuo ni kichocheo cha maisha ya kimungu. Ufufuo wa waumini bado haujatokea. Bado ni katika siku zijazo. Imeunganishwa na kurudi kwa Yesu Kristo anaponyakua kanisa lake. Kwa hiyo ni nini kinatokea kwa waamini wanaokufa katika kipindi hiki cha sasa cha wakati wa kanisa kabla ya ufufuo huo? Naam, roho zao mara moja huenda katika uwepo wa Bwana. Kwa hiyo tunajua kutokana na hili kwamba Biblia iko wazi. Hakuna limbo huko nje. Hakuna usingizi wa roho. Paulo anaandika kwamba anapokufa, kutokuwepo katika mwili ni kuwa pamoja na Bwana. 2 Wakorintho 5:8. Kwa hiyo roho zetu huenda mara moja ili kuwa pamoja na Bwana wakati miili yetu imelala, kwa kusema kaburini.
Ikiwa umewahi kuona mtu aliyekufa amelala kwenye jeneza, basi inaonekana kama wamelala, lakini wacha nikuambie, hawako hai tena. Sasa swali ambalo waumini wa Korintho wanataka lijibiwe ni hili: tutakuwa na miili ya aina gani wakati roho zetu zitakapounganishwa tena na miili yetu iliyofufuliwa na kutukuzwa wakati huo utakapofika? Sasa Paulo anaweka maswali yao kwa maneno hapa kwenye mstari wa 35. Wafu wanafufukwaje? Na watakuja na mwili wa aina gani? Unaona, wanashangaa kuhusu hili kwa sababu baada ya yote kifo husababisha mwili kuoza. Unarudi kuwa mavumbi. Hapa kwenye mstari wa 37 Paulo anatoa mfano kati ya mwili na mbegu. Mbegu ya ngano hufa, inazikwa ardhini, lakini inachipuka na kutoa matunda. Kwa hiyo kumbuka ukweli huu mzuri. Kuna mwendelezo kati ya mbegu na tunda lake la baadaye. Ile mbegu ya ngano haitoki ikiwa mti wa tufaha. Mbegu ya tufaha haitoi ndizi. Unajua, Paulo anafundisha hapa kwamba mwili wa kimwili ulio nao sasa, vema, utabadilishwa katika ufufuo. Yaani itatukuzwa, itakamilishwa, lakini kutakuwa na mwendelezo. Utatambulika kama mtu yule yule uliye sasa, lakini mwili wako mpya utakamilika. Itakuwa ni afya kabisa, na wasio na dhambi. Itakuwa mwili wa ujana wa nguvu na uhai, lakini bado utakuwa wewe. Stephen Davey atakufa siku moja, isipokuwa Bwana ataninyakua kwanza. Naam, nina ngozi mzuri, nina urefu wa futi 6, mimi nilikuwa na kichwa kilichojaa nywele nyekundu kahawia. Kwa hivyo wakati Bwana atakapoufufua mwili wangu, sitakuwa mtu mfupi, mweusi mwenye ngozi nyeusi. Bado nitakuwa mimi, ila nimekamilishwa. Na kwa njia hapa kuna dokezo: wakati Musa na Eliya walikutana na Yesu pale kwenye tukio la kubadilika sura, mamia ya miaka baada ya wote wawili kufa kimwili, na walipokutana na Bwana pale mlimani, bado walikuwa Musa na Eliya. Hawakuwa Harry na Sam. Hata kabla ya ufufuo wao wa mwisho, walikuwa wanang'aa kwa utukufu katika aina fulani ya mwili wa mpito. Luka sura ya 9 inatupa maelezo. Hakika wao na sisi tutatambulika katika miili yetu ya ufufuo. Paulo anaendelea hapa katika mistari ya 38 hadi 41 kutaja miili mbalimbali, ile ya wanyama, ndege na samaki. Miili hii yote imeundwa ili ifae mazingira maalum ambayo Mungu aliyaumba na kuwaweka humo. Vivyo hivyo, tutakuwa na miili ya mbinguni na tutahitaji, kwa sababu tunahitaji miili inayofaa kwa ajili ya umilele. Miili tuliyo nayo sasa haijaundwa kudumu kwa muda mrefu sana. Miili yetu mipya itadumu milele. Vema, sasa Paulo anaelezea miili yetu ya ufufuo kwa mfululizo wa tofauti. Kwa mfano hapa katika mstari wa 42 anasema kwamba mwili wetu wa kidunia wa asili unaharibika, lakini kile kinachofufuliwa hakiwezi kuharibika. Kwa maneno mengine, haitaharibika kamwe. Mwili wako ujao utakuwa na magoti, lakini hautahitaji kubadilishwa kila baada ya miaka 75. Utapata uchovu au maumivu au ugonjwa. Paulo anatupa kidokezo kingine anapoandikia kanisa la Filipi kwamba Kristo ataenda kuugeuza mwili wetu wa hali ya chini kuwa kama mwili wake wa utukufu. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 21. Tulirithi mwili wetu wa kidunia kutoka kwa Adamu, mtu wa kwanza. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 45. Mwili wetu wa kiroho unatoka kwa Adamu wa mwisho, Paulo anaandika. Huyo ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo, katika umilele tutafanana na vijana wetu, lakini tutakamilishwa na kutukuzwa tukiwa na afya njema na kujazwa na nguvu na uchangamfu. Pata hii, miili yetu itafanya kazi kama Bwana Yesu aliyefufuka. Tutajuana, tutazungumza sisi kwa sisi, tutakula chakula cha jioni cha samaki na marafiki kama Yesu alivyofanya. Tutaweza kujidhihirisha kupitia milango iliyofungwa, kuonekana na kutoweka kama alivyofanya, labda tukienda kwa kasi ya mawazo. Mwili wa Yesu aliyefufuka unatupa mwanga wa jinsi miili yetu ya milele itakavyokuwa. Tofauti pekee itakuwa kwamba mwili wake utakuwa na makovu, makovu ya kusulubiwa ambayo ameamua kuyabakiza. Makovu yetu yote yatakuwa yameondoka. Sasa hili ndilo swali linalofuata: lini tutapata miili hii mipya? Basi Paulo anajibu kwamba hilo litatokea wakati wa unyakuo wa kanisa, wakati tarumbeta itakapolia. Kwa kweli Paulo anaandika hapa katika barua yake kwa Wakorintho, hapa sura ya 15 mstari wa 51 kuhusu ule wakati wa unyakuo. Nawaambia fumbo, hatutalala wote, yaani hatutakufa wote, bali tutabadilishwa sote kwa mara moja, kwa kufumba na kufumbua jicho, katika tarumbeta ya mwisho. Maana tarumbeta italia na wafu watafufuliwa wasioharibika, nasi tutabadilishwa. Basi tarumbeta italia na miili ya Wakristo waliokufa, miili yao itafufuliwa kwanza na kubadilishwa kuwa miili iliyokamilika, iliyotukuzwa ya ufufuo. Kisha Wakristo ambao bado wako hai wakati wa unyakuo, ambao hawatakufa, Paulo anasema hapa kwamba tutabadilishwa ghafla. Yaani, tutatukuzwa na kufanywa wasioharibika papo hapo, kwa kufumba na kufumbua jicho. Kwa haraka hiyo ndivyo itakavyotokea wakati tunapoinuka kumlaki Bwana angani. Unajua, natambua kwamba hii inasikika kama hadithi za sayansi kwa dunia yetu ya leo, lakini uhalisia wa unyakuo na ufufuo huu unaokuja unategemea ukweli wa kihistoria, ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa kweli, Paulo anaandika hapa katika mstari wa 55, ewe mauti, ushindi wako uko wapi? Ewe mauti, uchungu wako uko wapi? Mstari wa 57 unasema, lakini ashukuriwe Mungu atupaye ushindi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa swali moja zaidi, kwa nini ni muhimu sana miili yetu ifufuliwe? Je, tusingeweza kufurahia mbinguni bila mwili? Basi kumbuka mpendwa, kwamba mwili wako uliumbwa na Mungu mwenyewe. Wewe ni wa kipekee kuanzia alama zako za vidole hadi tabia yako. Dhambi ilituharibu mimi na wewe, lakini Mungu hataruhusu dhambi iwe na neno la mwisho. Mpango mkamilifu wa Mungu kwa kila mmoja wetu utatimia atakapotupa miili, mioyo na akili kamilifu ambazo hazitatenda dhambi tena. Kwa hiyo, katika nuru ya wakati wako ujao mtukufu, mpendwa, Paulo anaandika hapa katika mstari wa 58, iweni thabiti, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, mkijua ya kuwa taabu yenu si bure katika Bwana. Naam, tutaacha na hilo leo. Hata tutakaposafiri tena, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.